Kwenye lugha ya Kiingereza tungeweza kutumia tukajumlisha tu kwenye lugha ya Kiswahili kama ni kufuata tu. Kwenye Kiingereza wanaita followers. Sasa followers kwenye Kiingereza ni tafsiri ya watu waliodharaulika kabisa, yaani kama wale wa makutano tu niliokuwa nasema wanaenda tu wanasema, leo kulikuwa kuzuri sana, leo kulikuwa kuzuri sana. Umefundisha nini? Anaweza hata kasema asikwambia hata kulikuwa na nini, ila akisema kulikuwa kuzuri sana. Ukimkumbusha baada ya siku mbili mlifundisha nini, wala haelewi, hakumbuki chochote, ila kumwambia mwalimu alifundisha vizuri, kulikuwa safi sana, kulikuwa kuna changamka sana, watu tulirukaruka sana, tukacheza cheza sana. Nipe content basi, mlifundisha nini? Yani wewe ungekuwepo tungejionea, lakini kwa kweli kulikuwa kuzuri sana. Yaani umekosa mengi kweli, niambie basi. Yaani ungekuwepo mwenyewe. Hawa watu hata daftari la notes toka aliposoma malezi na makuzi hawakumbukaki wala SMK. Followers, mwambie followers. Lakini wafuasi huwa wanafanana nao. Sasa kwa hiyo kongamano hivi yaani halijakaa kimkutano mkutano, bali limekaa kishule shule, kimatengenezo, ili kumvusha daraja mtu mmoja afike eneo la kumfuata kabisa Kristo, kufanana naye. Ufuasi maana yake ni nini? Ni kwamba yaani watu wakiwa na shida na Yesu haonekani kwa macho, lakini wakikuona wewe amemwona Yesu. Maswali yote anayejiuliza kwamba natamani ningemwona Yesu, ningemuuliza swali fulani, akikuuliza wewe majibu unayo. Ndio maana ya ufuasi. Ndio maana hata Yesu alipokufa akafufuka akapaa mbinguni, hakikupungua chochote, ndio kwanza aliongezeka. Yeye hajawahi kuponya hata kwa kivuli, lakini wafuasi wake waliponya kwa kivuli. Hajawahi kuponya kwa vitambaa, lakini wafuasi wake waliponya kwa vitambaa. Sasa sije kaanza tukakwamishia tena, kaanza kufikiria, kaanza kusema kumbe vitambaa toka hizi hizo utakula ulikopeleka mboga. Tumsifu Yesu Kristo. Mtindo wa maisha ya mfuasi. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Yaani kwenye kichwa cha habari hapo, kichwa cha kwanza tulikuwa tulirekebisha tu, tuliweka maisha ya mfuasi nje ya kanisa. Sasa tukarekebisha tu kidogo kutokana na sababu za hapa na pale. Kwa hiyo ni nje ya kanisa, tunajitahidi sana kufundisha kwamba nje ya kanisa. Kwa hiyo mafundisho, yani fundisho kubwa sana hapa talenga mtindo wa maisha ya mfuasi, manake hasa nje ya kanisa. Kwa nini? Tukisema hapa watu wote wakiingia kuabudu, yaani unaweza kufikiria kwamba yani hapa Yesu akija anawazoa hao wote anaondoka nao, hawaulizi hata swali moja. Kwa jinsi wote wanavyoabudu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, nakupenda. Yaani kama tuko kwenye jumuiya vile, ile sala ya mapendo, ee Mungu wangu nakupenda zaidi ya chochote, zaidi ya chochote, nakupenda kuliko hata fedha, nakupenda kuliko hata yaani zaidi ya chochote kinachoonekana, sikipendi kingine chochote. Ukikuta watu wanaosali hiyo sala, unaweza kusema sasa mambo si ndio haya. Sasa tunapozungumza maisha, mtindo wa maisha, lifestyle, manake uwe Kariakoo, uwe nyumbani, uwe kijijini, uwe kwa mume wako, kwa mke wako, kwa watoto wako, kwa bibi yako, sijui kwa nani, kwa mchumba wako, uwe ni mfuasi, maisha yake yanafananaje? Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Hivi ndio msomaji? Karibu baba.
Inasema, lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake, hasa ameikana imani. Tena ni mbaya.
Umeme umechukuliwa. Hapana, naona taa.
Inasema, lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake, hasa ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini.
Umeyasikia hayo? Muulize mwenzako, umeyasikia hayo? Rudia tena baba, toa sauti kubwa tusije tukasingizia.
Lakini mtu yeyote asiyeweza kuwatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake, hasa ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini.
Aha. Hivi mtu asiyeamini unamfahamu? Unamfahamu mtu asiyeamini? Yaani mtu asiyeamini, achana na yule Mkristo mwenzetu, yaani yule ambaye haamini kabisa hata kwamba kuna Mungu. Ina maana yeye anategemea mizimu, anategemea waganga, anategemea matambiko. Sasa Biblia inasema mtu yeyote asiyewatunza wakwao wa nyumbani kwake, mtu huyo ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Watu wote waseme amina. Mtu yeyote ambaye ni mwanaume alafu ampendi mke wake, hawezi kugharamia nywele za mke wake, alafu ni mtumishi, mtu huyo ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Na watu wote waseme amina. Mwanamke yeyote ambaye haheshimu mume wake, alafu akija hapa anaanza unaweza, huyo ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Na kanisa lote liseme amina. Mtu yeyote ambaye mwanamke ambaye anaweza kumnunia mume wake kwa muda wa siku 3 hata katabasamu akapo, alafu anajifanya hapa anakuja kwenye kongamano, mtu huyo ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Kanisa lote liseme amina.
Amen.
Hata kama uitikii utakula ulikopeleka mboga. Tutaelewana tu, acha tuendelee kula mtoli, nyama tutazikuta chini. Mtu yeyote yule, mtu yeyote yule ambaye mwanaume hajui kumbembeleza mke wake angalau akajisikia na yeye ni mwanamke hapa duniani, akasifiwa, akajiona na yeye yuko kwenye ulimwengu wake, alafu anajifanya baadaye yuko kwenye maombi, naomba kwenye nawahi kwenye maombi, sijui naenda kufunga umoja, sijui naenda kwenye huduma wapi. Huyo mtu ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Na kanisa lote liseme amina.
Amen.
Mwanamke yeyote yule anajifanya si kwenye ratiba zake za ndoa, anajifanya si ana mafungo, ana mfungo, sijui umeenda wapi, umegeukia wapi, sijui ana sababu zake, sijui umeenda wapi, sijui nini na nini. Mtu huyo ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Na kanisa liniunge mkono kwa kusema amina.
Amen.
Mtu yeyote ambaye mwanaume hawezi kulipa ada za watoto, hawezi kugharamia ada za watoto, au hata mwanamke hawezi kuchangia ili kukulisha, kuandaa watoto ipasavyo na kuhakikisha wanajiamini, wana furaha, wanajivunia kuwa na wazazi wao, alafu anajifanya kila wakati ni kiongozi, tena inawezekana wakamate tendaji kule kanisani. Huyo mtu ni mbaya kuliko asiyeamini. Sikiliza, mimi nakwambia kuna wamama wengine baba yuko pale baba yuko pale. Kuna wadada wengine wanatuheshimu watumishi. Hii kitu sijui niwahi kusema hapa pia siku moja. Wanaheshimu watumishi vibaya mno. Ukimkuta anaambia baba, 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 tumsifu Yesu Kristo baba. Hapa ameniona mhubiri ni mnyenyekevu, au akienda kwa paroko ni kanyenyekevu hapo, unaweza ukafikiri mke ndo huyu. Unaweza kusema ana aliyemuoa huyu ana bahati kweli kweli. Nenda kafuatilie. Fuatilia nyumbani kwake. Kanaweza kununa hata wiki, kanamnunia mume wake. Ila kakifika kwa mtumishi, kakifika kwa baba paroko. Baba, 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 baba. Baba, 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 unajua mambo haya. Kwa kweli Yesu, tunashukuru sana kwa ajili yako. Namna Mungu anavyokutumia, namna Mungu anavyofanya. Mimi sasa sikiliza, na yule baba watumishi anawanyenyekea vibaya mno.
Mimi ananitumia kwa nafasi yangu, lakini mume wako ndiyo anayemtumia vizuri kuhakikisha wewe umekula kila siku.
Amen.
Hata siku amina chache hamna shida, sijali. Hizi speaker zinasikika vizuri sana hizi. Naziamini. Nikiwa toka mbali kule nilikuwa nasikia muziki. Mume wako ndiye ambaye yeye, yani yeye ndiye Mungu anamtumia vizuri kuliko mimi. Kwa sababu mimi tunaonana kwenye majukwaa, paroko mnaonana kanisani, lakini yeye mnunie, utabasamu mbele yake, yeye mnaonana kila wakati. Hata sijui amekufanyia nini, unaona maisha magumu kama imebadilika badilika hivi kwa sababu ya uwepo wake, unatamani hata afe, lakini yeye ndiye Bwana huwa anamtumia zaidi.
Amen.
Wewe unataka utaki. Ndio maana fuatilia maisha ya Mkristo hasa aliyepo kwenye ndoa. Yaani pale mimi nafikiriaga kama ndio sehemu ya kufanyia mazoezi ya Ukristo. Ukifundisha upendo ni mahali pa kufanyia mazoezi, kwa sababu Biblia inapokuambia mpende adui. Hivi wewe ulishawahi, wanaume wenzangu, ulishawahi kununiwa na mwanamke?
Ndio.
Ulishawahi kununiwa na mwanamke?
Ndio.
Unajua mwanamke akinuna unajiuliza, hivi kweli nilikuwa na akili nichagua hii sura kweli? Hebu nisaidie kumwambia mwanamke hapo jirani yako, mwambie ukinuna ni mbaya, yani sijui nisemaje, niongeze neno gani? Yaani tatizo utanielewa kwa sababu wewe sio mwanaume. Lakini naomba tu nikusaidie kuelewa. Ukinuna unatisha, yani sawa nakutana na libaba fulani hivi, halijanyoa mindevu, yaani nywele zimekaeje, sijui lipoje, unafanana na lile. Yaani mimi ninavyokuona ukinuna, sawa? Yaani mwanamke ukinuna, sasa wewe endelea tu, unaambia yaani siku hizi hata unijali, sijui baba. Sasa mimi nitalijali baba zangu. Siku tatu nakwambia unapoteza muda. Hata kapatikana kama mtu kanapocheka cheka, utakuja kwenye maombi, utavunja maroho yote unayojua. Utavunja sana. Mimi nakwambia utavunja sana, utabomoa. Utabomoa. Sifundi sana kuingia kwenye ulimwengu hapo. Utauliza sana, hivi roho inasababishaga vile inaitwaje? Utapewa majina. Funga, fanya toba ya vizazi 72. Utafanya. Baadaye siku unajua tatizo, watu wa kiroho tunajifanyaga tuna ufundi kweli wa kuzama huko rohoni. Alafu mtu unavunja alafu umemnunia. Endelea sana. Mimi utafunga mpaka utumbo utoboke. Mimi nakwambia kweli. Sijui nani aliyekwambia. Unajua, nenda kamuulize Esther. Nenda kamuulize Esther alivyotaka kwenda kuteka moyo wa mume wake. Alikuwa amemsahau na anasema anapokwenda kwake apate kibali. Alifunga, alipomaliza mfungo akajikwatua. Nenda kasome Biblia ya Kikatoliki, imeeleza ile story vizuri zaidi. Akajikwatua, itakwambia hata mavazi aliyovaa. Ameshatoka kwenye ulimwengu wa roho, amefunga siku tatu, amebomoa ngome zote. Kilichofuata akajipodoa mwanamke, amevaa, amebadilisha na kamendo, ameweka kipima joto fulani hivi. Biblia inasema alikuwa na kaskeli pembeni, mpambe. Amejikwatua huyo, sijui alikuwa amepulizia perfume ya wapi. Inawezekana alikuwa hana hela, lakini alinunua ka perfume fulani, hata kama aliomba kwa jirani, anaenda kumuona mume wake. Sasa tatizo la wewe unafikiri kwamba hutafuti soko tena, shauri yako, utakula ulikopeleka mboga. Haleluya.
Amen.
Ninakwambia tabasamu na tabasamu na wengine, alafu kwa mumeo hautabasamu, alafu nasema mimi ni mkarismati. Wewe ni mbaya kuliko watu wasioamini. Sema amina.
Amen.
Mfuasi kila mahali ni mfuasi. Utumishi unaanzia nyumbani. Sasa inawezekana unasema nahubiri nisichokiishi. Leo nimekuja na mtoto wangu Facebook, yuko wapi? Tuko wapi ino? Ino uko wapi? Simama ulipo. Yule pale. Manake ningekuwa nahubiri nisichokijua angekuwa shuhuda. Na inawezekana ningemwambia leo tusiambatane ili nisije nikaumbuka. Nazungumza ninachokiishi na mke wangu kule nyumbani. Na ukitoka hapo muulize, uliwahi kumshuhudia baba yako akimpiga mama yako? Atakwambia. Anamsema vibaya, atakwambia yule pale na kuruhusu. Ino utakao pande gani?
Utakaa upande gani? Waje bwana. Tafuta sehemu iliyojificha ficha ili wanaokuja nisiwaone. Uwaambie kwa muda wao. Kuna watu wanafikiri labda tunajibu, sio kwamba hatukwazanagi, huwa tunakwazwa, tunakwazana vizuri sana sisi binadamu, lakini ufuasi, ile nguvu ya ufuasi, unafika mahali unasema na ufuasi maana yake kuna wakati mwingine jifunze mambo mengine kuyaona kwamba ni ibada, kuona kwamba ni sadaka yako. Mapungufu ya mtu unayeishi naye, hiyo ndiyo iwe ibada yako, ndiyo utakatifu wako, ndiyo maisha yako, ndiyo mahali pako pa kushinda, ndiyo mahali pako pa kupata tunu. Alafu Bwana hata akikutazama anasema, mtumishi wangu amelishinda hata hili, amewezana hata na huyu kwa kweli, na anatazama anasema, huyu hapa kwa namna matendo anayotendewa anampenda huyu mwanandoa wake kwa sababu tu ya mimi, na anasema kweli kabisa mwanangu ananiwakilisha, na hapo ndipo atakumbuka na kukujibu maombi unayojibu. Lakini kama unaachilia, unarudisha matendo mabaya, unarudisha visasi kwa mtu ambaye yeye na bahati mbaya hajaamini. Sasa hiyo ndio mbaya zaidi. Alafu nakuja, naomba uniombee mume wangu aingie charismatic, anapita wapi? Anapita wapi? Nakwambia vunja hizo ngome, endelea na Mungu atakusaidia. Endelea kubomoa ngome. Haleluya. Nini maana yake?